Hichi ambacho Mungu ananionyesha, Mungu ananionyesha machafuko. Naona sehemu yenye vita, ni vita, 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 vita katika uchumi, vita katika mahusiano, vita.
Saidia.
Una mume, mume wako yuko wapi?
Ndio. Yuko nyumbani.
Naona hali ya confusion, ugomvi, machafuko, mazingira, vitu haviendi kwenye upande wa uchumi, upande wa afya, upande wa kila kitu, hadi mahusiano, hata ndoa yako.
Sawa.
Una mume mzee kama wewe?
Ndio.
Ah, una mume mzee kama wewe?
Ndio. Eh.
Mzee kabisa,
Eh. Ndio mume wangu wa kwanza kanioa nikiwa na miaka 16 na ndio huyo huyo.
na ndio wa mwisho. Njoo mkumbatie huyo mama. Naona chungu, na hichi chungu nakiona ndani ya nyumba yako, imetoka kwa mganga, iko ndani ya nyumba yako, alafu iko njia panda. Chungu, na hii chungu imetumika pia kuzika familia ndani ya nyumba, alafu imeenda njia panda. Chungu imezikwa njia panda. Mama, umewahi kuzika chungu njia panda?
Eh.
Ah!
Nje ya nyumbani kwangu.
Nje ya nyumbani kwako ni njia panda, ni njia panda.
Eh.
Vua, vua hiyo mama. Uko tayari tu nikufungue? Kwa nini nimekuvua hichi?
Sijui na mimi nisaidie mtu.
Haujajua nimekuvua hichi kwa sababu gani? Naona hichi ambacho nakiona hapa, ya Mungu ananionyesha kuna kitu kama hichi kipo kiunoni mwako. Niangalie vizuri.
Sawa.
Na kiunoni kwako umevaa shanga, na hii shanga ambayo naiona katika ulimwengu wa kiroho, naona rangi ya gold, rangi ya gold, rangi ya gold. Mama, una shanga kiunoni?
Ndio.
Una shanga kiunoni?
Ndio.
Una shanga kiunoni?
Ndio.
Mama, una shanga kiunoni?
Ndio.
Rangi gani?
Ya gold.
Vua shanga ulete.
Mungu anaketi katikati ya sifa, tukiimba Mungu anashuka yeye.
Hizi ni shanga zako.
Ndio baba.
Njoo mkumbatie huyu mwanamke. Mwanamke anapokea ukombozi, moyo wake uko tayari kwa ajili ya ukombozi. Naachilia neema juu yako.